Na babangu Uhuru Kenyatta haukusikia, ukaonywa tena na Raila Amolo Odinga haukusikia. Nasi pia kama vijana kutoka Mount Kenya region na Kenya mzima tukakuonya, haukutusikiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Leo hii habari ambayo tunayo, Mheshimiwa Naibu Rais amekubali kuacha kazi ya Deputy President. Jikoni ni moto. Wana media, kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la wananchi Kenya mzima. Pili ni macho ya Governor Excellency mtukufu Governor Simba Arati na kijana mwenzangu mchapakazi Right Honorable Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu ambaye anapenda walala oi. Pili, Western Kenya imeamuka raundi. Natembeya George hapa sai, nikiondoa Raila Amolo Odinga ninabaki na viongozi kama wanne. Number 1 ni Honorable mtukufu Governor wa Kisii Simba Arati. Wa pili ninakuja kwa George Natembeya, governor wa Trans Nzoia. Piga mtu ngumi, ng'oa meno, wajipange. Hana chama, ye ni muoga, hakuna mahali analekea. Ya kwamba governor wa Trans Nzoia Bwana George Natembeya ni mtu ambaye anachapa kazi. Tumekuwa na viongozi ambao wao wanakaa wananyemelea. Angalia sasa hivi Moses Wetangula anakula mali ya serikali, ndiye amemsaidia, hajasaidia Ruto na chochote. Hapo kabla Wetangula aungane na Ruto, Mheshimiwa Daktari William Ruto alisema kama mtu anapigwa na mwanamke atanitisha mimi, sio mimi, ninamnukuu Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. So hakuna jinsi Wetangula ataweza kusumbana na Mheshimiwa George Natembeya, governor wa Trans Nzoia. Piga hao kaga na utengeneze chama yako kuje nayo ya kwamba ubagee na Simba Arati, ubagee na Ndindi Nyoro. Mambo ya Central Kenya kwetu nyumbani. Mheshimiwa Naibu Rais Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Naibu Rais, ya kwamba ulionywa na babangu Uhuru Kenyatta haukusikia, ukaonywa tena na Raila Amolo Odinga haukusikia. Nasi pia kama vijana kutoka Mount Kenya region na Kenya mzima tukakuonya, haukutusikiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Leo hii habari ambayo tunayo, Mheshimiwa Naibu Rais amekubali kuacha kazi ya Deputy President. Jikoni ni moto, haikaliki. Central wamekalia serikali na makalio moja, lakini Rift Valley wamekalia na makalio mbili. Kuna nini? The same same Central Kenya ndio wanatumika vibaya, kwa sababu waliambiwa kwamba sitaruhusu Raila Amolo Odinga akuje kwa serikali tufanye na handshake. Raila Odinga leo dada yake William Ruto amempea kazi ya ambassador kule jijini US. Sasa yule dada ya Raila Odinga ni si Mjaluo ama itoka familia ya Odinga? Pili, Raila Odinga William Ruto anampigania campaign akuwe chairman ya EU ambaye anaitwa Africa Community. Ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, bado Central Kenya, mimi ushauri ambao nitakupea bwana Deputy President ya kwamba kubali kuunga kijana mwenzangu, kubali kuunga Ndindi Nyoro, kubali kushikilia mikono wa mbunge wa Kiharu, ya kwamba without Ndindi Nyoro Mount Kenya mutasafa miaka 40 ijayo. The reason why ya kwamba umesikia Mheshimiwa Rais akisema anatafuta mwanamke chini ya chama cha UDA, hiyo ni kuosha watu wa Central Kenya masbui mapema. Ndugu zetu kutoka Central Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ninakusii badala ulalamike, badala upewe kazi ya kupigana watu wa pombe. Pombe ilikuwepo wakati wa Mungu, pombe ilikuwepo wakati wa Yesu. Soma Biblia kikamilifu ya kwamba ile miujiza ya kwamba Yesu kufanya ni kutengeneza divai, na watu wengi walelewa sana kwa hiyo harusi ambayo alitengeneza divai, ambayo ni Yesu mwenyewe amekubali pombe. Wewe ni nani unapinga pombe? Kama Yesu Kristo alitengeneza divai na watu wakakunywa na wakaelewa zaidi kwenye harusi, wewe ni nani naibu rais? Wachana na pombe.
Focus na ajenda ya Wakikuyu, focus na biashara ya Wakikuyu, focus na mali ya Wakikuyu, ya kwamba Kikuyu community wanaumia ndani ya serikali ya Arap Kipchirchir Dr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, mdogo Pope. Kwa nini leo hii Gachagua anaenda kanisa peke yake? Kwani Ruto amerudi kama amekuwa mtu wa mwananchi? Ameacha mambo ya udeni, ameacha kukuwa bishop. Kwa sababu gani? Alimaliza biashara na Central Kenya, ya kwamba Central Kenya waligeusha Ruto kama ngazi ya kitego chumi ya kuchukua pesa kwenye Ruto wakati wa kampeni. Kwa nini leo hii nimeona Gachagua na baadhi ya viongozi wachache wanashiriki kwenye kanisa? Kwani Ruto wameacha kuenda kuomba? Kwani akina Mose, akina Murkomen wameanza kuomba? Akina Oscar Sudi wameacha kuenda kanisa? Kwa sababu gani? Ajenda yao ilitimia. Sasa macho ya Oscar Sudi, macho ya William Ruto na macho hao wote na Farouk Kibet wanaangalia mia Luo Nyanza. Ndugu zetu Central, mushikilie mkono wa Ndindi Nyoro, na la sivyo Mheshimiwa Gachagua atalia jinsi Ruto alikuwa analia serikali ya babangu Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio plan game, na hiyo ndio nia, na hiyo ndio feature, na hiyo ndio plan imepangwa. So tafadhali shikilia mkono wa Ndindi Nyoro na rais, ya kwamba Ndindi Nyoro pia kuwe hapo. Ndindi Nyoro tutamchagua without UDA, tutamchagua without Kenya Kwanza. Kwa sababu gani? The next president of Republic of Kenya, rais wa sita ni Honorable Simba Arati, Vice President Ndindi Nyoro, kijana mchapakazi, kijana ngangri. So tumejipanga na Simba Arati, tumejipanga na Nyoro. So Central Kenya, tafadhali mushikilie Ndindi Nyoro abageni na serikali ya baguzi, na Wakisii nyinyi pia mjitokeze kuchukua kijana Simba Arati akuwe rais wa sita. Ruto is a one term president. Aidha anapenda Daktari William Ruto saa 12 mwaka wa 2027 asubuhi, Sugoi PO Box, aenda achunge kuku zake na aenda angalia shamba ya mahindi. Asanteni sana na Mungu awabariki.